Chetu cha leo ambapo tunajivunia na kuendeleza lugha yetu ya Kiswahili. Siku ya leo tunaenda kukita mizizi na kuangalia kwa undani ukanushi wa maneno mbalimbali. Kuna jinsi nyingi za kukanusha au kuna aina tofauti tofauti za maneno yanayokanushwa na yanakanushwa kwa jinsi tofauti. Na mwanzo tunaanza kwa kuangazia ukanushi wa nyakati. Katika lugha ya Kiswahili, katika kipindi chetu cha awali tuliangazia kwamba tuna nyakati tano. Mwanzo tuna wakati uliopo unaoeleza kitendo kinachotendeka sasa. Kuna wakati timilifu ambao unaeleza kitendo ambacho kimetendeka muda mfupi tu baada ya sasa. Kuna wakati uliopita ambao unaeleza kitendo kilichotendeka kitambo, na kuna muda au kuna nyakati ambayo ni nyakati ya unaoelezea wakati ujao, kitendo kitakachotendeka hapo mbeleni, na pia tuna wakati wa mazoea. Na nyakati hizi tano zina viwakilishi vyake ambavyo tuliviangazia. Kwa hivyo leo tunaenda kuangalia ukanushi wa viwakilishi vya nyakati hizi. Kwa mfano, sentensi yetu ya kwanza tunaangazia kwamba mtoto anacheka. Nyakati zetu inaelezewa na kiwakilishi na, ambao ni wakati uliopo. Kiwakilishi hiki na kinakanushwa na kiwakilishi ha. Kwa hivyo tukikanusha na itakuwa ni ha. Kwa hivyo sentensi yetu itakuwa ni mtoto anacheka, ambayo ikikanushwa itakuwa mtoto hacheki. Kwa hivyo tunakanusha kwa ha. Na hukanushwa kwa ha, na ya wakati uliopo. Mtoto amecheka, kiwakilishi cha wakati timilifu. Kitendo kimefanyika muda mfupi tu baada ya sasa. Mtoto amecheka. Kiwakilishi hiki me kitakanushwa kwa haja. Kiwakilishi hiki me kitakanushwa kwa neno haja. Kwa hivyo sentensi hii ikikanushwa itakuwa mtoto amecheka. Ikikanushwa itakuwa mtoto hajacheka. Kwa hivyo kwa wakati wowote ukikanusha kiwakilishi me cha wakati timilifu itakuwa ni haja. Mtoto atacheka. Taa ya wakati ujao. Taa ya wakati ujao, kitendo kitakachotendeka. Mtoto atacheka, ambayo itakanushwa na hata. Mtoto hatacheka. Mtoto alicheka wakati uliopita, kitendo kilifanyika awali. Mtoto hakucheka, kwa hivyo itakanushwa na haku. Mtoto hucheka, mazoea, kitu ambacho anakifanya kwa kukirudia rudia. Mtoto hucheka, ambayo hukanushwa na huwa, alafu kitendo kile ambacho tunakizungumzia ambacho ni mtoto hucheka, ambayo itakuwa ni mtoto huwa hacheki. Mtoto huwa hacheki. Hu ya wakati wa mazoea hukanushwa na huwa ha, alafu kitendo tunachokizungumzia au kiarifu tunachokizungumzia. Neno la pili au kiwakilishi cha pili tunachokienda kukiangalia ni kiunganishi na. Kiunganishi na hukanushwa vipi katika sentensi? Kiunganishi na hukanushwa kwa kiunganishi wala. Kiunganishi na hukanushwa kwa kiunganishi wala. Kwa mfano, alifika na akapumzika. Alifika na akapumzika. Kwa hivyo hivi ni vitendo viwili. Kitendo cha kwanza alifika, kitendo cha pili alipumzika. Kwa hivyo vimewekwa pamoja na kiunganishi na. Kwa hivyo kiunganishi hiki na kitakanushwa na kiunganishi wala, ambapo tumesema tukikanusha sentensi hii itakuwa ni hakufika na wala hakufika wala hakupumzika. Kiunganishi na hukanushwa na wala.
Alifika na akapumzika. Hakufika wala hakupumzika. Ukanushaji wa ku ya kitenzi. Ukanushaji wa ku ya kitenzi. Vitenzi vilivyo na kiambishi hiki ku ambacho tunakiangazia hukanushwa kwa neno kuto. Hukanushwa kwa neno kuto. Kwa mfano, kusoma ilitakanushwa na neno kuto. Kwa hivyo tutaondoa ku na kuweka neno kuto badala ya ku. Kwa hivyo tuna kusoma, tukiondoa ku na kuiwakilisha na kuto itakuwa ni kutosoma. Kwa hivyo tumekanusha neno kusoma. Kulia, kutolia. Kucheka, kutocheka. Kutembea, kutotembea. Kwa hivyo neno ku linakanushwa na kuto ili kukana au kukataa kwamba kitendo hicho hakipo vile ambavyo kinasemwa. Kuna ukanushi wa ki ya masharti, na ki ya masharti huonyesha utegemeano au utegemeo wa maneno fulani au wa vitendo fulani, kwamba kitendo kimoja kisipofanyika cha pili hakiwezi kufaulu au hakiwezi kutendeka. Kwa hivyo tutasema kwamba ki ya masharti huonyesha kwamba kitendo cha kwanza lazima kiwe kinategemewa na kitendo cha pili. Kwa hivyo vitendo tunavyovizungumzia vina utegemeano fulani. Kwa hivyo lazima cha kwanza kitendeke ili cha pili kifanikiwe. Ki ya masharti, kwa mfano, ukisoma utafaulu. Ukisoma utafaulu, kumaanisha kwamba usiposoma hautafaulu. Kwa hivyo cha pili hakitatendeka kwa sababu cha kwanza hakijatendeka. Kwa hivyo ki ya masharti hukanushwa na sipo. Ki ya masharti ambayo hukanushwa na neno sipo. Kwa mfano, ukisoma, ikikanushwa itakuwa usiposoma. Ukila, usipokula. Ukitembea, usipotembea. Kwa hivyo ki ya masharti hukanushwa na sipo. Na ukanushi ambao tunaenda kuiangalia wa mwisho ni ukanushi wa nge na ngali ya utegemeano. Ukanushi wa nge na ngali ya utegemeano. Pia hii huashiria kwamba kitendo kinachozungumziwa cha kwanza kinategemewa na kitendo cha pili. Kwa hivyo lazima kitendo cha kwanza kitendeke ili kufanikisha kitendo cha pili. Na kitendo cha kwanza kisipotendeka, cha pili pia hakiwezi faulu. Kwa mfano, ningeabiri gari, ningewasili mapema. Ningeabiri gari, ningewasili mapema. Kwa hivyo kuwasili kwangu mapema kunategemea kuabiri kwangu gari. Kwa hivyo nisipoabiri gari pia sitoweza kuwasili mapema. Kwa hivyo nge na ngali hukanushwa kwa singe na singali. Nge hukanushwa na singe, ngali hukanushwa na singali. Kwa mfano, ningeabiri gari, ningewasili mapema. Tukikanusha sentensi hii itakuwa nisinge, ambao tulisema kukanusha nge, nisingeabiri gari, nisingewasili mapema. Tungalisoma, tungalifaulu. Tukikanusha itakuwa ni tusingalisoma, tusingalifaulu. Kwa hivyo kufaulu kwetu kunategemea kusoma. Tusipofanya kitendo cha kwanza ambapo ni kusoma, kitendo cha pili ambacho ni kufaulu hakiwezi fanikishwa. Kwa hivyo vinategemeana, kuashiria kwamba ni ukanushi wa nge na ngali vina utegemeano fulani, kitendo cha kwanza kinategemea cha pili ili kufanikishwa. Kwa hivyo tumeangalia baadhi ya ukanushi tulio nao, na ukanushi ni hali ya kukana au kukataa kwamba kinachozungumziwa hakikutendeka. Kwa hivyo Ni jukumu letu sasa kufanya mazoezi ili kujiboresha katika kipindi chetu cha leo. Hadi wakati mwingine, kwa heri.